Sheikh Sharrif Majini ni miongoni mwa wagombea 1000 na kitu wa ambao walitangaza nia ya kugombea nafasi ya ubunge katika sehemu mbalimbali nchini Tanzania, hasa katika jimbo la Handeni Vijijini. Na kama unaona changamoto ilikuwa ni nyingi, sio changamoto, lakini wengi walijitokeza, lakini Sheikh Sharrif Majini naye alijitokeza na wengi walikuwa wanampa kipaumbele sana kwenye lile jimbo. Na lakini jana tumeona matukio yaliyotokea, lakini juzi jana kwa Clouds walikuwa tunaona kuna clip fulani ilikuwa inasambaa kuhusiana na Sheikh Sharrif Majini akiwachana kwenye mkutano kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ambayo yeye hakuyapenda zaidi kama alivyo wanazungumza, na ile clip pia Bongo5 tuliiposti. Lakini tumemtafuta Sheikh Sharrif Majini atuambie kisa ama chanzo cha yeye kuanguka, ama kuna figisu figisu ilichezeka kama akaanguka. Sheikh Sharrif Majini, mambo ni aje?
Mambo mazuri, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza uchaguzi salama, japo uchaguzi ulikuwa na mikanganyiko mingi sana ya kutokuwa na maadili, hilo nalo moja limechangia. Na nimerudi jana usiku na watu wengi walitaka kujua juu yangu mimi, lakini nachozungumza kuhusu uchaguzi, uchaguzi ulikuwa hivi. Kwanza tuliitwa kabla ya kuhakikiwa. Unajua nilitoka msibani. Kwanza mikanganyiko ilianza wakati nimepigiwa simu, nimeambiwa kikao cha kamati ya siasa kitafanyika saa 8, na mimi nilifiwa na baba yangu mzazi. Lakini mimi wakati naenda, kumbe kikao kile kimefanyika asubuhi. Na pale asubuhi kufika tukawa tumekubaliana wajumbe kwamba tutachangia ili chama kitoe mfumo wa picha, tupate picha za wagombea pamoja na majina yao. Na bajeti ilikuja kama kwenye milioni 11, na mimi binafsi nilichangia kwa kuwa nakipenda chama changu cha Mapinduzi, nilichangia 300,000. Lakini ingekuwa sio msiba wa baba yangu basi ningechanga hata milioni 1, kwa sababu msiba ulinielemea. Basi siku ya pili tumeingia kwenye uchaguzi. Unapoenda kwenye uchaguzi, maana yake wote wagombea sisi tuna imani kwamba hatujapita huko mitaani kwenda kujinadi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kanuni hairuhusu. Lakini kumbe kuna wenzetu ambao wameshapita na walishawitwa baadhi yao na TAKUKURU na walishafanya organize, kwa sababu tumegombea na viongozi ambao wengine wako ndani ya chama. Umeelewa? Tumegombea na ambao wajumbe wa kamati ya siasa wilaya wamo mule, tumegombea nao, na tumegombea pia na mtu aliyekuwa akiitwa ambaye ni wanasema ni mchumi wa wilaya, ambaye yeye alikuwa akiwezesha katika wilaya huko. Mchumi, unaposikia mchumi ndo mpango mzima wa hapa, naye tumegombea naye. Sasa wakati wa asubuhi tunafika, wagombea tumekaa nje ili watu watusalimie, watuone. Tumevalishwa vile vibeji, kabla ya kuvalishwa vibeji vimeandikwa mgombea wa jimbo la Handeni Vijijini. Lakini kosa lililopo katika wale vijana, kuna kijana mmoja ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa kule Handeni mjini, na yeye ni afisa wa chama. Alikuwepo pale nje anawaambia watu wanaokuja na gari zao IC, labda ni makosta, mafuso, kwamba pigeni kula namba fulani. Kuna namba zilikuwa zinatajwa, namba zilikuwa zinatajwa mbili. Kuna namba zilikuwa inatajwa namba 10 na kuna namba ilikuwa ikitajwa namba 3. Umeelewa? Sasa mimi nikauliza wagombea wenzangu, jamani, hawa watu wanataja namba, watu wapige kula kwenye namba fulani, nyinyi mmeshajua namba zenu au bado? Bahati nzuri kuna maafisa wa serikali walikuwepo pale wakiwemo TAKUKURU na nani, nikawaambia. Nilipowaambia, unaona bwana, oda ikatoka, yule kijana akawa amekamatwa. Kwa hivyo anaendelea na taratibu hizo za kisheria. Lakini huyu kijana mpaka amepata nguvu ya kutangaza kwamba mpigieni kula namba fulani, ye ile namba kaipata wapi wakati wagombea tumefika pale asubuhi saa 2? Faili halijafika pale la kuonyesha kwamba haya ndo maboksi ya kupigia kula, haya ndo majina, yeye kapataje? Ulipofika muda yakabandikwa yale maboksi, sasa namba zikabandikwa majina, na kweli tulipoenda tukakuta jina namba 3 liko ndo lile lile ambalo ndo ameshinda, tukakuta jina namba 4 nalo liko lile lile ambalo yeye ameshindwa, alikuwa mgombea pia. Kwa hivyo figisu zilivyoanza, mimi machale yakanicheza, nikajua hapa tayari kuna watu wanaogombea wao mifukoni. Basi mimi nikasimama nikatoa hoja, nikawaambia katibu, ili jambo amepataje huyu mtu kujua namba za wapiga kura, yani namba za wagombea akazitangaza kwa wapiga kura, na ametangaza zaidi ya kata zisizopungua 8, maki kata ziko 21, kata 8, kapataje huyu? Nikasema hii itakuwa haki? Umeelewa vizuri? Katibu badala kujibu vizuri, ndugu Kikweo akatumia mkutano ule kujibu kwamba oh, picha, maki niuliza mpaka swala la picha na mchango, oh, picha haitokusaidia wewe chochote, lakini pia ninachokueleza kama picha haitokusaidia chochote, Watu wengi umeshinda kwa waganga, kuloga na nini, unategemea utashinda wewe kwa sababu ya kuloga na kushinda kwa waganga? Yaani katibu akawa anaongea vitu ambavyo havipo kabisa. Na katibu amejiona yeye kama muungu mtu kwa sababu amekaa katika lile jimbo au ile wilaya Handeni vijijini miaka 10, katibu ni yeye. Na mwaka uliopita mimi niligombea mpaka katibu mimi akanishutumu. Umeelewa bwana? Kwa sababu nilipinga michezo kama hii, nilishaiona mapema. Katibu akaanza mimi kunishambulia pale katika jukwaa, lakini watu walinielewa na nyinyi mliposti mliona kile ni kipande, niko ndani ya uchaguzi ndio mmekiposti, waandishi wamekichukua wakakirusha, kwa sababu tulianza kutokuwa na imani na uchaguzi wenyewe. Hiyo moja. Kura zikapigwa. Kabla ya kupigwa kura tumeambiwa wajumbe wako 1170 kama na moja au na tatu. Maana yake tayari watu wameshakaa kwenye viti, milango imeshafungwa, hakuna mjumbe mwingine anayeingia wapi? Anayeingia ndani. Kura zinapigwa tukiwa tuna imani kwamba wajumbe wako 1070, na baadhi ya kata kuna wajumbe kama 10, kuna wajumbe kama 9. Unisikilize vizuri, na nyinyi mnaonifuatilia mnisikilize vizuri. Katika kata 21 kuna baadhi ya wajumbe hawajaja. Watu wote tumeona pale makaratasi na tunaambiwa jamani, kata fulani labda ya kwa Konje, labda kata ya Ndolwa, kata ya Mkata, wapiga kura wako 50, lakini katika 50 wamekuja 45. Kwa hivyo hao wengine 10 labda hawajaja, 15. Zinaandikwa pale 15 hawajaja, kata zote 21. Kibinadamu hawawezi kuja watu wote 1200 wapiga kura jimbo zima, tukubali tukatae. Watu 1200 hawawezi kuja. Kilichofanyika nini? Tukapiga kura. Lakini kabla ya kupiga kura, wagombea tulikuwa tumeshakaa wote ndani. Mgombea mmoja aliyeshinda anayeitwa Charles Sungula alichelewa kufika kukaa pale kwenye viti. Akatoka mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ambaye ni katibu wa kata ya Mkata anaitwa Mzee Samnyau, na ndiye alitupa fomu. Akaenda akachukua kiti pembeni, akachukua kiti akamwekea yule mjumbe mbele, sio nyuma kwa wenzie, kaekewa mbele kabisa, ambapo ile sehemu hamna sehemu ya kukaa, yani kamwekea kama bosi mbele, yani awazibe wenzie, aonekane yeye. Sisi wengine wote tumeingia, tumeshawahi, yeye kachelewa, kapewa kiti mbele, sio nyuma. Uelewe, manake ukishakuta watu wamekaa mbele, hakuna ruksa ya kuchukua kiti kuweka mbele. Yeye kachukuliwa kiti kaekewa mbele kwamba ndio bwana mkubwa. Na nilimpigia mimi Mzee Samnyau nikamwambia, wewe ulichofanya sicho. Maanake unaonekana kabisa kwamba unamnadi mgombea wako. Yaani mpaka kiti wewe mjumbe wa kamati ya siasa unaenda kumbebea kiti mgombea, unamwekea mbele, wajumbe wamejazana zaidi ya 1000 wanaona, unawafundisha nini? Kwa nini usimtume mtu wa kawaida wa CCM akaenda kubeba? Basi tukapiga kura. Baada ya kupiga kura, wakati tunapiga kura karatasi linashikwa. Ngoja nikuonyeshe. Karatasi linashikwa kama hivi. Likishikwa ili karatasi, yule katibu anakamata, namba zimewekwa hapo. Katibu anakamata ile sehemu ya mgombea, katibu kata anakamata ile sehemu ya mgombea wao, tena anawapa kabisa wale makaratasi. Sisi tukaona, mimi na Mheshimiwa Kidato na Mboni Mwita tukaona, tukasema hiyo hatukubaliani, katibu astahili kugawa, wapeni watu wengine, kwa sababu makatibu wameenda na claim kichwani, wameshaambiwa kwamba mtu fulani vijana wao wawaambie wampigie kura. Kura zikapigwa. Baada ya kupigwa kura, kura zimehesabiwa usiku, zinakuja kuhesabiwa kura usiku, zimefika 1203 kama sikosei. Tunauliza hizi kura 1203 kutoka 1070 mpaka 1200, hizi nyingine zimetokea wapi? 1070 toa 200, toa zile 1070 tufanye tutoe labda kura ngapi hapa? Kwa sababu kuna kura ambazo zimezidi ili zitimie 200. Angalia hizi kura zilizozidi ni ngapi? Sijamaliza hilo. Wakati niko ndani, ujue kwamba na sisi tuna mashushushu wetu. Akatupigia picha mmoja kati ya vijana wetu ambao tumeweka nje, dada wa chama ambaye ni mhudumu katika chama wilaya, hatujui ametoka kata gani, yuko nje, akawa anaendelea kuwapa wapiga kura vibeji waingie ndani. Wanaambiwa wewe utaenda kupigia kata fulani, wewe utaenda kupigia kata fulani, wewe utaenda kupigia kata fulani. Na picha ninayo hii hapa na kuonyesha ili uweze kuelewa ndugu yangu kwamba mimi sipapasi maneno na sitaki kumuonea mtu. Umeona bwana, kwa sababu mimi ni mtu wa public, sitaki kumuonea mtu nikaonekana kwamba mimi nafanya hujuma. Unaona hapo amekaa na wagombea hapo, anawapa hivyo vibeji, kapigiwa picha kwenye gari. Umeelewa? Ngoja nisogeze ili uone pilika zake. Huyu ni mjumbe wa chama, lakini yuko nje anahangaika, anawapa watu vibeji. Umeona bwana, hatulii ndani. Unaona hapo kakaa hapo na wanasubiriwa watu waingizwe ndani, mamluki kwenda kupiga kura.
Ukumbuke tulikuwa 1073. Wapiga kura jimbo zima wako 1200. Kwa hivyo wametimizwa ili watimie 200. Wamefanya kitu cha haraka kuwatafuta wale wengine waliobaki wakafanye jambo lao. Umeelewa? Unaona ameshika vibeji hivi vya kuwaingiza watu ndani mkononi hapo. Pigeni picha vizuri, vuta vizuri. Unaona huyu dada ameshika, ni dada wa chama huyu. Vuta vizuri uangalie. Angalia na mtu alivyonitumia hapo message. Huyo dada anagaia watu nini? Kadi zile za kuvaa za kwenda kupiga kura ndani. Wakati huo tayari sisi tuko ndani tunapiga kura. Mashushushu wangu wamemkamata anapiga, hii ikapigiwa kwenye gari yangu. Umeona bana, ndani. Nikamwambia kaeni nje, michezo mimi naijua kwa sababu mimi siasa naijua. Huyu dada huyu hapa huyu kashika mkononi hivi unavyoona. Watu tuko ndani. Sasa kura aliyeshinda amepata kura 160. Jimbo zima lina kura 1200. Tuloingia mule wajumbe wote wamefika 1100, 1070. Kwa hivyo hawa walichofanya ni kushare, kumalizia wale watu ili watimie ngapi? 200, wakaingiza mamluki wao kujaza katika kata tofauti tofauti. Namalizia la mwisho. La mwisho, kura tumehesabu usiku. Lakini tunapohesabu kura, inachotakiwa wajumbe wote wagombea tuhakiki boksi la kura kwamba huyu kura ni zake. Sisi tumeambiwa tu namba fulani unapewa, namba fulani unapewa. Hivi kwa akili yako mimi katika nimeshangiliwa, maana mimi ndo mgombea niliyeshangiliwa, niliyekubalika na watu wengine wote wamekubalika wako. Huyo mwenyekiti, huyo mjumbe mwingine wa kamati ya siasa akapata kura 25. Niambie kweli, mtu amekaa Handeni, amezaliwa Handeni Kidato, akapate kura 1000, akapate kura 25 katika wajumbe 1100 na 200 waliopiga kura, au mimi nikapate kura 7 wakati kata nzima ya Ndolwa ni kwetu, nimezaliwa na wameshiriki msiba wa baba yangu na watu wanahakikishia kwamba tunakupa kula zetu. Mchezo uliochezeka ni nini baba? Mchezo uliochezeka wakati wanaita kura za watu zikawa zinapewa mtu mwingine, kwa sababu sisi hatuhakiki kwenye nini? Kwenye vidaftari vile vile vizimba kwamba tiki ile hatukuwa tunahakiki, kila mtu alikuwa anakaa na kura zake. Watu wakachanganyikiwa pale, na vijana wengi walioongoza katika zile kura walikuwa ni vijana wa Mkata. Ukumbuke uchaguzi umefanyika Mkata, nisikilize vizuri. Vijana walioongoza wale watatu, asilimia kubwa ni vijana wa Mkata. Uchaguzi umefanyika Mkata. Waliosimamia kina Mzee Samnyau ni watu wa Mkata ambao ni CCM. Jimbo la Handeni Vijijini makao yake makuu yamewekwa Mkata. Basi mchezo ulipochezeka ule, mimi nikamwambia pale mkuu wa wilaya na kamati nzima, nikamwambia mimi sisaini. Mimi ni mwanachama wa CCM, nitaendelea kumpigia debe Rais John Pombe Magufuli kwa sababu anakataa rushwa, anakataa uozo, anakubali, anakataa ujinga, anataka siasa safi ndani ya jimbo la Handeni Vijijini na nchi kwa ujumla. Asubuhi nilimpigia ndugu wetu, baba yangu, mzee wangu Ali Bashiri, katibu mkuu. Mimi nilimpigia simu nikamwambia, mheshimiwa katibu, michezo imeshaanza. Katibu akanipa maelekezo, akanambia andikeni barua, andikeni maono mpeleke, andikeni barua mpeleke malalamiko yenu. Malalamiko hivi ninavyokuambia yanaandikwa, yanapelekwa katibu mkuu mkoa, nakala itaenda Dodoma. Nitatoa nauli mimi, nakala iende Dodoma. Hatuwezi kukubali wahuni au watu wachache wavuruge uchaguzi, umeona bwana, kwa sababu ya pesa. Hatuwezi kukubali watu waingie kwa sababu ya pesa. Uchaguzi wa halali kila mtu anakubali kushindwa. Mbona wenzetu Dar es Salaam wamepiga kura vizuri, watu wameweka kabisa majina yao na picha zao, na mtu anakubali kashindwa kihalali. Lakini mimi kula ya mtu aliyeshinda mimi sijaiona kwamba ni kweli tiki ni ya kwake, sijaiona. Alafu niambie katika kula 1000, hata wewe dada yangu unarekodi, katika kula 1200, yani ziharibike kula tatu tu, inaingia akilini? Jamani, ziharibike kula tatu, imekuwa ni kula za rais hizo, kama anapigiwa mtu mmoja. Manake kula za rais wetu zilikuwa za mtu mmoja, kachaguliwa yeye, hamna wengine. Kula wagombea wazigua wako wengine ambao wanajua kusoma, wengine hawajui kusoma. Kweli kula zote hakuna kula zimeharibika mbili tu, kula nzima. Kweli katika kula 1200. Kweli jamani, kwa akili ya haraka haraka kula mbili haitoshi. Jambo la mwisho ambalo nakupa ili hapa hili. Nikapata ujumbe mmoja kati ya wagombea wetu ambaye anaitwa Salum, yeye alilala Handeni mjini, akaniambia katibu wa UVCCM mkoa amelala Macheto Hoteli chumba namba 105. Umeelewa? Hii hapa message. Chumba namba 105. Anasema kura zilifika hotelini majira ya saa 9 usiku na gari ndogo. Zimefika kura na mtu huyu Mmoja. Hivi kura za wapiga kura zinazochagua mbunge zinaenda na mtu mmoja kweli? Nisikize vizuri. Na kuchukuliwa na pikipiki asubuhi, kura za wapiga kura zinabebwa asubuhi na pikipiki. Huyu bwana anafuatilia CCTV kamera na anasema sio utaratibu kura kupelekwa mahali popote isipokuwa kwenye ofisi inayohusika, tena kwa ulinzi mkali, kwa sababu hayo ni maisha ya watu. Katibu alivyokaa na zile kura usiku kucha huo wa manane saa 9 mpaka asubuhi, tuna imani naye sisi gani kama yeye ni binadamu? Katibu wa UVCCM mkoa, sisi tutakuwa tuna imani naye gani na yeye ni binadamu kama binadamu wengine? Tutaamini vipi zile kura kama usiku hazikuchakachuliwa mule zikapigwa wanavyopiga wao tunavyojua, au vipi? Sisi tunachotaka haki itendeke. Mkono wa Rais Magufuli ni mrefu, mkono wa Chama cha Mapinduzi ni mrefu, mkono wa Dr. Bashiru Ali mpenda haki ni mrefu, mkono wa Mheshimiwa Polepole ni mrefu, mkono wa Secretariat ya CCM ni mrefu, mkono wa usalama wa taifa ni mrefu. Ikiwezekana zile kula usalama wa chama wazirudie zote upya na uhakiki ufanyike kata zote. Watagundua uozo wa viongozi baadhi yao wa Chama cha Mapinduzi kule wilayani Handeni, na michezo hii wameendelea nayo sana. Ifikie stage tuseme sasa mwisho. Ifikie stage tuseme mwisho. Kama rais anataka afanye jambo, vijana wamejitokeza nchi nzima, wamekubali Chama cha Mapinduzi, wamekielewa, mashehe, maaskofu, basi ifikie stage isitokee waozo wengine wakaingiza vitu vya kihuni tu. Chama cha Mapinduzi ni chama safi, chama chenye mwelekeo. Hatuwezi kukubali mtu mchafu akaenda katika kapeti jekundu la Dodoma. Tunataka mtu aliyekuwa msafi. Hatutaki mtu mwenye mkono wa rushwa aende kuwatetea wananchi. Tunataka mtu asiyekuwa na mkono wa rushwa, ikiwezekana achaguliwe hata mtu mwingine aliyepata kula sifuri, lakini sio hawa.
Kwa hiyo hizo ndio hoja zako za msingi.
Hizo hoja zangu za msingi mimi ndo hizo ambazo nimeziona, na wengine wagombea wanazo, wengine ni waoga, hawana namna ya kuongea popote. Umeona bwana, hizi ni zama za Rais Magufuli, sio zama za kuogopana. Magufuli anasema semeni wazi, na haya maneno mimi nikiitwa popote nitaongea, mimi ni shekhi. Umeona bwana, naongea kitu ni haki, sitaki kumuonea mtu. Hayo mengine ya mgombea walikuwa wanapita naye kabla huko wakimuita kwamba huyu mchumi, hatukatai, sawa, chama chetu ndo kinahitaji hayo mambo, lakini tuingie tufanye fair play, refa asiongwe. Umeelewa vizuri eh? Fair play, na tusiwafanye makatibu kama miungu watu. Rais kashasema hivyo, wasije wakatuharibia chama, kwa sababu uchaguzi umesimamiwa na mwenyekiti wa wazazi mkoa na huyu katibu wa UVCCM mkoa. Yeye mmoja anaondokaje na kula hizo zote? Ilikuwaje? Mbona zijaondoka chini ya ulinzi mkali? Tutaamini vipi? Vyombo vya usalama vya wilaya pale vilikuwepo vyote, vya mkoa, mkuu wa wilaya yupo. Zoezi ukiliona katika picha ya haraka haraka unaweza ukaona kama zoezi limeenda vizuri, lakini mimi nauliza swali, kwa nini kula za wagombea hatukuzihakiki kama kweli wagombea hawa ni kula zao? Kwa sababu ilifikia stage mwanzo walianza kutuongopea, wanatuonyesha fulani fulani, wakaacha, wakawa wanaita tata fulani shika, fulani shika, fulani shika, namba fulani shika. Tunaaminiji sisi hicho? Zihakikiwe zile kula upya.
Asante sana Sheikh Sharrif Majini.
Nashukuru, alhamdulillah, haki itatendeka. CCM chama kubwa, CCM baba lao, Magufuli baba lao, umeona bwana, Dr. Bashiru baba lao, Polepole baba lao. Tuna imani haki Handeni vijijini itendeke. Umeelewa? Na kuna tetesi tena, nasikia kuna mtu alihonga, sina uhakika, lakini tutazijua hizo baadaye. Katoa zaidi ya milioni 8, tutajua hizo baadaye. Nashukuru sana.